DJ Sports.
Kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimeweza kurejea rasmi Dar es Salaam kikitokea huko visiwani Zanzibar katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Bila shaka tuliweza kushuhudia hapo jana mchezo kati ya Young African dhidi ya Simba Sports Club ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya bila kufungana. Leo hii Simba Sports Club ameweza kurejea nyumbani mapema tu na tumeweza kuona kwamba kupitia afisa wa habari wa klabu hiyo ameweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na mchezo uliweza kupita, lakini kubwa zaidi target yao ni ipi kuelekea mchezo ujao, ambapo afisa wa habari wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally ameweza kuzungumza kiundani zaidi kwamba kwa hivi sasa hawana muda wa kupoteza na hivyo wanahitaji kufanya vizuri zaidi na klabu yao hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeweza kuona mashabiki waliweza kujitokeza kwa wingi kwelikweli, na kila shabiki akiwa ameweza kuipongeza klabu yake kwa kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa jana, na tumeweza kuona kwamba wengine walitafsiri kuhusiana na mchezo huo kumalizika kwa sare kama ushindi kunako klabu ya soka ya Simba, huku akitoa sababu hasa mara baada ya refari kukataa goli la klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sambamba na hilo, tumeweza kushuhudia mengi zaidi ambayo yalikuwa yakiendelea kupamba kasi katika kona na engo mbalimbali za kimichezo na burudani, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na moja kati ya wasemaji wa klabu ya soka ya Simba huko zamani, Haji Sunday Manara, ambaye hivi karibuni amekuwa akizungumza kiundani zaidi kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, hasa kuhusiana na waamuzi kuiharibu ligi kuu soka Tanzania bara. Licha ya kuwepo na sintofahamu katika mechi ya jana, Haji Sunday Manara mpaka right now hakuweza kuzungumza lolote lile, na si kawaida yake Haji Manara kukaa kimya pindi ambapo akiona kuna mistake ambayo imetokea kwa upande wa waamuzi. Na hivyo mashabiki wameweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na Haji Sunday Manara, hasa mara baada ya hivi karibuni kuwa katika sintofahamu kubwa na klabu ya soka ya Da Young African. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili ambayo